Arise,
And shine.
usiogope.
Amini tu. Ehe.
Mimi kwa jina ninaitwa Saulo Ladislaus, nazaliwa katika mkoa wa Kagera.
Ndio.
Nina shuhuda tatu.
Tuambie kwa haraka sababu nimewapa shuhuda moja moja ya haraka.
Shuhuda ya kwanza, ninamshuhudia mke wangu Praxeda aliyekuwa na uvimbe katika mfuko wa uzazi kumaliza miaka 16.
Ndio.
Baadaye nilipopata habari za Arise and Shine, nilikuja hapa mwezi wa pili mwaka jana, nikachukua mafuta na maji nikampelekea.
Ehe. Ukampelekea.
Nilipofika nyumbani siku hiyo na miaka hiyo yote 16 aliyokuwa amemaliza, nilishangaa ametumia yale maji na mafuta siku hiyo.
Siku hiyo hiyo
Siku hiyo chemichemi zikakauka.
alikuwa anatoka damu.
Alikuwa anatoka damu hiyo miaka yote, alikuwa ameisha vimba hata mwili wote, lakini siku hiyo baada ya kutumia hayo maji na mafuta, chemichemi zote zilikauka siku hiyo hiyo.
Alipona. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Aha.
Shuhuda ya pili, nilikuwa na mtoto alikuwa amemaliza miaka 9.
Ndio.
Alikuwa hajapata ajira.
Mtoto.
Nikaja hapa, nilipokuja hapa ni binti yangu, nilipokuja hapa nikaandika maombi 12.
Ndio.
Mtoto sikufika nyumbani nikakuta ameshaitwa kwenda kazini. Nikapia nilikuwa nimemwombea apate miaka 9.
Miaka 9 alikuwa hapati kazi.
Nilikuwa nimeandika maombi mengine apate mume sahihi. Bahati nzuri kuja pata amepata mwanamume ambaye ni mlokole kama yeye. Ninashukuru Mwenyezi Mungu bila kikomo.
Na kazi amepata.
Na kazi amepata na mwanamume amepata na picha zake nimezileta.
Ndio hiyo. Pokea. Na wewe utafanikiwa kirahisi namna hiyo hiyo. Njoo baba, umefurahi? Njoo hapa. Utukufu kwa Mungu aliyeponya familia yako, binti yako na nyumba yako. Mmefunguliwa kiuchumi, nyota yako ikang'ae. Amen.